Wewe ngoja tu. Si atakuja ni labda nisimuone. Yaani akija kabla salamu, teke, ngumi, kifuti, kichwa, hedi. Mpaka nahakikisha meno ya sebleni mawili hamna. Si atakuja. Si huyu hapa anakuja, ngoja. Ya nini malumbano? Ya nini maneno? Najiweka pembeni, naepuka mapigano. Bora nitulie, ile ngumi sijirudie. Bora nitulie, ile ngumi sijirudie.
Afadhali nimekukuta ndugu yangu. Yaani afadhali nimekukuta rafiki yangu. Habari za saizi bwana.
Safi.
Ndugu yangu, mbona kama una hasira hasira hivi ndugu yangu?
Kwa hujui? Unauliza kabisa tena hasira hasira hujui? Hujui ulichokifanya? Unauliza kabisa tena mbona una hasira hasira una hasira hasira kwani hujui ulichokifanya?
Kwani mimi ningekuwa najua kweli ningezungumza kweli? Ningekuuliza. Eh?
Mpaka sasa nasikia maumivu. Alafu unauliza eti mbona una hasira na hasira.
No. Mimi nadhani umeshakaa
Wewe bakia kidogo nionane na Israeli. Ibaki yani ananiambia kabisa njoo, njoo, njoo. Israeli ananiambia kabisa njoo.
Ulimuona? Israeli ulimuona? Mbona umeanza kuchekesha bwana?
Sio kuchekesha.
Alafu sikiza nikwambie. Sasa wewe bwana Aisha bwana.
Yaani basi tuseme tu kwa ndo rafiki, ndo rafiki.
Ndio hivyo bwana. Sasa wewe mwenyewe jamani, ngumi moja mpaka sasa bado unasikitika.
Ingenipeka ningependa kufa mimi. Mimi kitu yani nimeona na Israeli mimi, yani nimeona watu ajabu ajabu kule wananiambia kabisa karibu kwetu.
Ndio maana nakuuliza ngumi moja. Ngumi moja ndio bado nasikitika mpaka sasa. Je, ningekuchangia mapigo hata mawili?
Ha.
Si ungekufa wewe? Eh?
Yaani
Sasa sikiza nikwambie, wale bwana mimi nishakuja kuangalia ni babu. Wale vijana wale watasababisha sisi tukosane.
sio tukosana, tumeshakosana. Kwa nini unipige ngumi bana? Ngumi nikaona nzito kama nimedondoka na ukuta bana. Ngumi yani nikaona giza tupu. Alafu unasema unaongea nini bana wewe?
Kwa hiyo hapo inamaanisha kwamba hujanisamee, umenisamee.
Ah, bado. Bado hata mbuzi. Hata mbuzi utanipigaje ngumi yote ile bana wewe mpaka nikuta ninadondoka na ukuta.
Ndugu yangu, wewe nikwambie ukweli bwana. Mimi nipo kupiga pekua pana ushahidi.
Sio ndugu yangu, rafiki yangu wewe sema rafiki yangu ndugu hizo.
Sawa? Haya. Wewe urafiki wetu ule wa tangu wa enzi hizo za baba zetu mpaka sasa hivi sishakuwa undugu.
Ah, ndugu wapi bana, ndugu ndio ungenipiga ngumi, ndugu ndio ungenipiga ngumi.
Kisimani kwenyewe mbali. Mpaka nifike sio saizi, yaani hadi nishachoka.
Ngumi nzito kama vile nimedondoka na ukuta bana, mpaka naona giza.
Tatizo lako hata wewe mwenyewe ni mbishi. Tatizo lako ni mbishi.
So bishi kwanza mimi si kwa kuelekeza wewe. Tulikuwa tunaelekezana wote.
Wewe kuelekezana gani na wewe ulikuwa unanifokea? Mimi nimeshakuja. Wewe ungeniambia kwa utaratibu. Sasa tayari sasa hivi tumeshagundua kabisa wale watoto kweli walikuwa ni marafiki. Yaishe. Hata wewe mwenyewe hauwezi kutenga mboga kuangalia mtu akapita pale mbele sasa, eh? Akishafika pale akipita ukiangalia, eh? Sasa wewe mwenyewe utakuwa na wasiwasi na dono.
Oga tatizo oga wewe wako ndio unasababisha matatizo makubwa yote yanatokea hapa.
Sasa ndio linichanganya sasa kusema kwamba hivi eti akuletee mjomba. Sasa unategemea nini sasa?
Kwa unaogopa mjomba.
Kwa hiyo mbona nimezala hivi tena letewe shida tena bwana. Maisha gani haya bwana?
Ah. Unajua wewe ni jamaa tu, sema ndio hivyo tu, sema tu ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Ila wewe tu ni jamaa, sema tu ndio hivyo.
Yaishe. Yaishe rafiki yangu, yaishe.
Ila bana wewe. Ah.
Yaani bwana, yani mambo kama haya yaishe kwa sababu ukija kufuatilia tukisema tuanze kuzozana hapa tutashindwa kusaidizana. Sawa? Kama jinsi unavyoangalia maisha sasa hivi jinsi yalivyo, eh? Hata wewe mwenyewe ungekuwa wewe una dada, mimi ndo na mdogo wangu, lazima hata wewe mwenyewe uchungu kukamate. Sawa? Kumbe ukija kufuatilia kama mimi mwenyewe Nalinda usalama wa dada yangu. Wewe ushawahi kuona wapi na wewe hata siku moja kuweka chumba kimoja mbwa na nani na wewe? Hata mimi nilivyoangalia nafuata fuatana vile kajua wewe.
Unaenda wapi? Nimekugusa. Na wewe atakuja kupiga mimi wewe usinipiga ngumi. Wapo watakuja wenyewe kupiga nyundo. Mwewe wewe.
Tatizo lako unaongea, unajua kwamba mimi hiyo kauli uliyozungumza hiyo nimeshalizia. Sasa nataka nikwambie kwamba hivi sawa. Kwa kauli nyingine kuna watu ile ngumi moja niliyokupiga nataka kuunganishia hapo ngumi na teke na inajumlisha hapo. Nikienda mahakamani hakuna cha kusema kwamba mimi nitumia wananishitaki kupitia ngumi moja.
Tena.
Mimi wananishitaki kuanzia ngumi na teke ndio.
Yaani ungejua nilivyokuwa nimekupangilia wewe.
Sasa wangu
Yaani nilikuwa nahakikisha meno ya sebuleni yanabaki haya.
sawa, tushaongea sana, najua wewe rafiki yangu lakini jamaa lakini
Ameshaisha. Si ameshaisha. Nini?
wanatabuka.
Ah. Au ndio hiyo simu. Hiyo simu hiyo.
Kwa mwenzio bwana.
Unaenda kuonga.
Wewe niambie unanipa unipi?
Wewe si ukubali, si uitike au ngoja kwanza unaenda kuonga.
Unaenda unanipa unipi?
So unaenda kuonga.
Unanipa unipi?
Baba mimi buku sina. Yaani hapa nina simu yangu tu hapa. Tena nilikuwa na hela kutengenezea simu. Alafu ni hivi. Muda umeshapita. Mwenyekiti alituita ile kipindi kile tunakumbuka. Si unadhani unakumbuka? Mwenyekiti alituita kwamba tukatafuta ile jitu. Kwa hiyo itakuwa twende. Haya.
Anaenda mwenyekiti wako wewe.
Twende bwana tukatafute ile jitu.
Anaenda mwenyekiti wako ndio hivyo. Sasa wewe jitu linaitwa nani? Jina lake ni Jitu.
Ah, utalijua kwa siku ukienda.
Alafu sasa nikwambie kuna mambo mengine nataka kuangalia. Sasa kijiji cha pili nako kuna wanaume. Sawa? Sio eti wewe ndio
Sasa unategemea yani wewe. Unazima yani unataka yani unategemea watu wa kutoka kijiji cha jirani ndio waje wakusaidie wewe.
Sasa sikiza nikwambie sawa. Mimi masuala sije kwambie mimi hapa hata wewe mwenyewe naweza kuwa na mashaka na wewe. Na mdogo wako tunaenda naye anabaki.
Anaenda.
Dadangu tambania ndani basi.
Wivu, ni wivu.
Wawevu. Unalinda mali unasema wawevu.
Yaani tumeongea sana bwana. Sasa iko hivi. Ngoja mimi kwanza niende shamba huko.
Ana ni mtu ajabu kweli. Mtu ashakuja kutembelea sasa unaenda shamba. Kwa hapo kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba mimi nikufuate shamba.
Umekuja kunitembelea ama
Mimi naenda nyumbani.
umekuja kunitembelea ama umekuja kuniomba msamaha? Si nishakusamee.
Kwamba msamaha kwa umependa.
Kwa hiyo hutaki au nikatae kukusamee?
Kata.
Sijakusamee sasa.
Mbona unatabasamu?
Unacheka. Wewe jamaa tu.
Shida.
So shida wewe jamaa tu.
Hakuna. Sikiza kwambia mdogo wako rafiki na mdogo wangu. Mara mbili. Miguu natoa baki kukunkuja huku mguu chini yote.
Na kwa taarifa yako utaniita shemeji tu wewe.
Kukuita shemeji inawezekani. Angalia kwanza kuja ilishatwa jua ni aje. Wewe umenikubali haraka haraka kuogopa ilishatwa jua mimi ni askari.
Ah wewe.
Sasa wale. Poa.
Wewe unanilindia nyumba hapo?
Kumbe hapa ni nyumbani kwako.
Ah, nimefanya kwa nani sasa?
Bwana.
Bwana, twende tukatafute jitu. Twende kwa mwenyekiti tukatafute jitu.
Siendi. Nasikiza nikwambie sawa. Na ukishafika mwambie mimi ni mbishi, siendi.
Sawa, kama hata kama uendi. Na naenda kumwambia kweli.
Kwa alafu usiogope mwambie hivi. Amesema kwamba hivi haendi. Mimi ni mbishi.
Wewe kuna nini na wewe? Kisimani kwa gani?
Haki ya Mungu, haki ya Mungu nimeona.
Sasa wewe hizo haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu umeona nini? Sasa kwanza ndio iko wapi?
Nimeacha ndo huko huko. Kaka yangu nilichokutana nacho kwa siku ya leo. Nilichokutana nacho ni kitu cha ajabu.
Sasa nataka kuuliza kitu kimoja. Wewe unasema hivi umeona haki ya Mungu. Sasa unieleze ulichokiona kwa kisimani kipi? Hilo jitu unaweza kuniambia hilo jitu likoje?
Babu, hilo jitu linatisha. Hilo jitu linaogopesha.
Wewe bwana nenda ndani bwana utani wako bwana wewe.
Linaogopesha.
Huo ni utani.
Sasa wewe jifanye
Hivi kwanza mtu ambaye ametishiwa na kitu kweli anakuja kama jinsi ulivyokuja. Umekuja na mbio alafu sasa mazungumzo yenyewe unazungumza mazuri.
mzimu sio mzimu. Hapo hiyo siku utajua mwenyewe, utajutia na kwambia utakuja kunifuata hapa.
Tena penzi wenu huko mnaanza kuja ndio tisha kusema kwamba sijui kisimani jitu. Huko hiyo ni ishara ya kusema kwamba mnakutana tena upeta jijua. Mimi kama ni mjomba pale. Kwa mnasingizia tu jitu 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 mnaacha hadi ndio kisimani.
Nywele zenyewe zinawasha hizi.
Wewe mwenyewe
Sijui ni umba, sijui nini. Yaani Neema zinawasha hizi nywele.
Kila nikikwambia njoo nikusuke Abiba.
Kwanza unajua wazo langu nini? Yaani mimi ninavyowaza kabla ya kunisuka. Yaani anza na umba mwenzangu. Upalue palue palue.
Wewe hata usijali. Chanuo zenyewe ndo hizi hapa.
Haya, ndio maana kupendaga.
Sasa utachagua nikusukie chanuo lipi?
Chanuo gani?
Siwezi hapa mwenzangu, kwamba huzioni.
Hebu tuzione Neema. Ha, yaani ninavyokujua wewe Neema, huwezi kuleta chanuo la ovyo ovyo mwenzangu.
Yaani babu,
Lazima ulete zile zile. Ha.
wewe mwenyewe unajua mambo yangu.
Unajua tena sipendagi vya kuumia umia mimi.
Chagua kwanza, chagua.
Ha? Chanuo gani hizi Neema?
Shoga yangu hizi chanuo kwanza hizi chanuo mbona nzuri hivi? Ushaenda kuona chanuo za Mama Ashura?
Si utanitoa ubanga mwenzangu. Kwa hizi chanuo ninavyoziona.
Tulia.
Umenunua kwenye duka gani kwanza hizi chanuo?
Nilinunua pale kwa Baba Sabina.
Huyu Baba Sabina huyu atakaja kutuletea vingi hata kama ndo mambo ya kisasa yenyewe jamani.
Kwa Baba Sabina bwana ndo kasema ndo chanuo zilizotoka hizi.
Mbona zinaumiza? Hebu jaribu kwanza na hiyo nyingine tuone.
Hapana mwenzangu. Haya dada.
Jamani, chanuo lenyewe utafikiri ni mapembe ya ng'ombe jamani.
Maana ilichanua hata nikiwa nimesimama na kusuka.
Zinaumiza moyo jamani.
Basi sawa, subiri nikusuke mwenzangu.
Sikiaga hata huko kadogo bwana.
Sasa shoga yangu, yale majuzi yale siku ya Jumatano ile nakwambia naenda kisimani.
Ndiyo.
Ehe.
Aha.
Ndugu yangu nilipofika huko mtoni. Yaani shoga yangu, kile kisanga nilichokutana nacho. Yaani omba yasikukute mwenzangu. Kwa yale alionitokea, omba yasikukute.
Eh? Kisanga gani hicho Neema?
Wewe shoga yangu. Shoga, si afadhali maiti? Afadhali maiti kuliko kile nilichokiona mimi. Afadhali maiti, unaweza kwenda kumwita mtu akaenda kuichukua hiyo maiti akaenda.
Basi niambie nijue. Ulikuta nini?
Yaani kwanza hapa tu ninapokuwa isi. Naokopa. Naokopa. Natetemeka mwili mzima. Nilikuta hilo jitu la ajabu. Yaani niliogopa, nilikimbia hizo mbio.
Wewe Neema, unanitisha mimi.
We hebu kwanza bwana.
Nahisi ni kama linakuja mimi.
Tulia hapa. Hadi sio ukiniacha peke yangu hapa nadhani mimi mwenyewe ndo nitakaa.
Sasa umeshindwa kunifumbua kwamba ni kitu gani hicho jamani, eh?
Hey. Mimi nalitizama, lenyewe linalitizama. Yaani nakwambia nilitoka hizo mbio. Lile jitu nililolitizama mimi. Yaani ile tu nafika hivi nasema nikachote maji.
Yenyewe ndo la kwanza kufika, mimi nageuka tu hivi. Nikakimbia mbio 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 hadi nyumbani kwetu.
Bibi natwanga tukalanga mjukuu wangu niweke kwenye tukisamvu eh? Tule ugali eh? Aya bibi. Karibu.
Asante.
Karibu mama.
Shikamoo.
Malaba mama za nyumbani.
Ni nzuri mara ba jambo. Mzima. Habari za kazi mama?
Karibu mama kakiti. Ni nzuri mama. Karibu kakiti mama.
Asante.
Asante.
Mnaendeleaje?
Salama mama.
Asante.
Bado babu umechelewa. Karibu uive, subiria kidogo kae. Kaa karibu babu, karibu kaa.
Mama, mi sio mkaaji sana hapa.
Ndiyo. Kweli mama.
Kuna jambo lililonileta.
Kweli.
Vipi mwenyekiti mama, nimemkuta?
Mwenyekiti hayupo. Amesafiri. Jana tu ndio ameondoka hapa.
Kwa hiyo anaweza akakuja sana kwa hiyo safari yake.
Sina uhakika ni mambo atakayoyakuta huko ndio yatajulisha kwamba anawahi kurudi ama atakuwepo huko. Mama, ulikuwa na shida gani?
Yaani shida niliyokuwa nayo mama ni kubwa sana.
Ndiyo.
Sijui kama unaweza ukaniruhusu nikakuelezea hiyo shida yangu.
Eleza mama.
Ilikuwa siku ya Jumatano, nimeondoka nyumbani naenda kisimani kuchota maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Mama, yaani huko nilichoenda kukutana nacho ni kizaazaa cha hatari. Yaani nimekutana na hilo jitu mzimu, sio mzimu, sijui yani sielewi mama, yani sielewi hadi nachanganyikiwa kabisa nikifikiria.
Ndiyo.
Maana nilishindwa hata kusema nikae, aidha naweza kuchota maji nilishindwa. Niliondoka mbio nikaacha ndoo huko huko, yani niliondoka mimi kama mimi.
Ndiyo.
Kwa hiyo huko nyuma yangu sielewi kulibaki kukatokea kitu gani hapo sielewi.
Ndiyo.
Maana nilivyoondoka nilitoka mbio mbio hizo ambazo sielewi hata zilikotokea. Ninahisi tu ni Mwenyezi Mungu alinisaidia hata kukimbia zile mbio. Maana huwa sina mbio, lakini siku ile nilizipata.
Kweli mama.
Niliondoka hadi nafika nyumbani, nafika namuelezea kaka yangu, lakini kaka yangu alinikatalia kata kata kwamba mimi muongo, sijui. Nikamwambia kweli kaka, mimi nimeona jitu la ajabu mto, nimeliona kabisa, mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Siku zote nasikia watu wanaliongelea, sijai kuamini, ila sana mimi nimeamini baada ya kuliona.
Kweli.
Yaani mama, linatisha hilo.
Pole mwanangu.
Asante mama.
Asante.
Kumbe sasa nikasema hili swala siwezi kukaa nalo tu, inabidi nimfikishie nani? Mwenyekiti. Maana hiki kijiji nahisi kimeshavamiwa kabisa, yani kimeingiliwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nikaona nije nimshirikishe mwenyekiti ili yeye kwa sababu ni kiongozi anajua jinsi gani anaweza akafanya, labda tumekosea mababu zetu hao waliopita zamani, twende tukatubu tu, kuliko haya maisha sio mazuri kabisa.
Ndiyo. Kweli. Ndiyo mwanangu.
Kumbe wewe usijali, ondoka tu. Mwenyekiti mwenyewe aliniambia hizo habari, akasema kuna vijana ameshawaagiza kwamba wanaendelea kulifuatilia hilo swala. Kumbe wewe usijali, hata unapoondoka huko usijali mama.
Basi sawa mama, mimi acha niwaacheni.
Haya, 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 karibu mama.
Mbaki salama. Haya mama. Basi mchana mwema.
Asante mama, na kwako pia.
Asante.
Asante.
Odi.
Hodi mama.
Karibu, karibuni.
Asante. Asante. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama tu. Asante.
Asante. Karibuni vijana.
Asante.
Asante.
Ah.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba, za nyumbani.
Na nzuri.
Karibuni.
Asante.
Asante. Karibuni.
Habari hapa nyumbani.
Ni nzuri baba. Ndio, karibuni.
Asante. Mwenyekiti huko?
Mwenyekiti ametoka, amesafiri.
Ameenda.
Ametoka dharura. Yaani hata kama ni kusema sehemu anakoenda ni kama hata, ila ameondoka labda kwa utulivu ndio naweza nikawahadithia kulikoni vijana.
Sasa mama,
Ndio.
sisi tumekuja
Ndio.
kwa mwenyekiti, tulikuja kumwaga, sasa tunaenda kutafuta hilo jitu hilo.
Ndio. Kumbe nyie ndio vijana wale mwenyekiti aliniachia ujumbe kwamba watakuja hapa. Kumbe ndio nyie.
Mama ndio sisi.
Ndio.
Ila wengine wameshakataa kwenda misituni. Na mimi mwenyewe nimeshakataa kwa sababu ya rafiki yangu nimeamua twende.
Ndio.
Sasa mwambie mwenyekiti hivi akisharudi sisi tunaenda.
Ndio.
Kwa sababu yeye kiapo alisema kwamba mwenye akishindwa kwenda msituni kwenda kulitafuta hilo jitu.
Ndio. Ndio.
Maana anaita jitu. Hajawahi tusimulia ni jitu gani.
Ndio.
Tukishaenda huko tukifanikisha kuliangamiza, tukirudi
Ndio.
tutakute kijijini.
Ndio.
Alafu kingine dada yangu na kuangalia sana.
Dada gani?
Unacheka? Cheka.
Lakini kuna ujumbe wenu mwenyekiti hapa aliniachia.
Mama, kabla kutoa ujumbe, kuangalia kijana nani dada yangu.
Ndio. Ndio.
Ngoja kwanza. Ngoja.
Sio hivyo bwana. Mimi naongea kabisa kuhusiana kwanza na nani bwana. Kwanza niweke usalama kwanza ndugu yangu.
Jamani, hebu kwanza tusikize vitu vya msingi. Tunaenda msituni kule, sawa?
Ndio. Mwenyekiti alipoondoka aliniachia maagizo hivi. Ili jitu la msituni mnapoliendea linatumia nguvu za giza sana, ni kwenda na masharti. Mnapoondoka hapa mkienda msigeuke nyuma, na mtu yoyote mtakayekutana naye huko mnakoenda msimsalimie, wala hata yeye akiwasalimia msiitike. Ndivyo mwenyekiti alivyoniambia ujumbe.
Hii mpya. Kwa hapo unasema ukienda misituni ukikuta huko ukikutana na mtu hakuna kumuona.
Usiongee naye.
Mimi nimesema hivi sasa na jitu kimkuta. Unafanyaje?
Umeambiwa mtu ndio usisalimiane naye. Sisi tunaenda tusirudi nyuma au tusigeuke nyuma, si ndio mama?
Mama,
Msigeuke nyuma, ndio hivyo baba.
oya tulia na hilo gwanda lako leusi hilo kwanza tulia. Maka unaweza kujificha hapo mimi nikawa ninaonekana. Sasa subiri. Mama unasema likifika
Ukikutana na mtu usiongee naye.
Njiani
linaonekana kwa
kwamba linatumia nguvu za giza, kumbe linatakiwa kwenda kwa masharti.
Twende. Twende. Natangulia. Hey.
na lile shati lako leo utaweka ndani.
Ah.
Eh?
Ila kweli eh?
Wewe unaendaenda tu. Na lile shati mimi nikwambia siwezi kuondoka na wewe, nguo zote nyeusi. Ninaweza fika kwa kijitu kikaniona mimi peke yangu. Eh?
Siku zote
Wataka basi umempiga ile shati hili na ilipatikana shati lingine la rangi tofauti.
baba kuoga kinga kama na roho ya Simba ni wewe. Twende nikabadilishe nguo. Twende.
Sasa mama, sisi tunaenda.
Mama, sisi tunaenda.
Ndiyo baba. Haya.
Sisi tunaenda kabisa.
Haya, msafiri salama.
Haya, asante.
Masharti ya mwenyekiti,
Twende baba, hakuna kugeuka nyuma.
masharti naweka panga yangu kwenye ala. Masharti ya mwenyekiti. Shida.
Kazi ya wanaume hiyo.
Ah, mama hakuna cha wanaume hapo mama, tunaenda kufa huku.